Amen. Shalom mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na mshukuru Mungu sana kwa sababu ameendelea kutusaidia, ameendelea kutupa kibali cha kwake mwenyewe ili mimi niweze kusikika mahali popote ulipo. Ni furaha yangu kabisa kwamba Mungu ametukusudia kutufanyia mambo mapya. Mungu ametukusudia kutengeneza jambo jipya kwenye maisha yetu, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Maanake kile ambacho Mungu anaruhusu tukisikie kutoka madhabahuni pake ndo kile ambacho kinaenda kushape maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndo kile ambacho kinaenda kutengeneza maisha yetu. Mahali popote ambapo labda ulikuwa na sintofahamu, kuna vitu ambavyo vilikuwa havieleweki kwenye maisha yako, unapopata neno la Kristo ndani yako, unapopata neno la Mungu ndani yako, manake unatengenezewa mazingira ya kupokea majira mapya na msimu mpya. Mwenye sikio na asikie. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ni kama tupo kwenye series ya somo la maombi na tulianza sehemu ya kwanza, hatimaye leo tumeingia sehemu ya pili. Ninachotaka nikufahamishe zaidi ni kwamba sehemu ya kwanza tulizungumza kwa habari ya maombi, namna ambavyo yanaweza yakatengeneza focus ya maisha yako, ukawa na mtazamo chanya, ukawa na uwezo wa kuona vizuri, kuona kama Mungu aonavyo kwenye maisha yako. Nilizungumza kwa undani kwa sababu actually maombi ni kuruhusu uwezo wa Mungu, ni kuruhusu nguvu za Mungu, ni kuruhusu utendaji kazi wa Mungu uingilie kati kwenye maisha yako. Na kwenye sehemu ya kwanza, kwenye introduction, nilijaribu kukueleza kwamba maombi ni kibali ambacho mwanadamu anampa Mungu kuingilia kati maisha yake. Maombi ni ruhusa ambayo mwanadamu anamruhusu Mungu. So when you pray, unapochukua hatua ya kuomba, manake unaachilia kibali cha Mungu kuingilia kati maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Mungu hawezi akaoperate duniani bila kibali cha Mungu, pamoja na kwamba vyote ni vyake. Inaweza ikawa ngumu sana kwako kuimeza hii. Na hiki kitu kinaenda hata upande wa pili wa adui, shetani. Shetani hawezi akaoperate bila kibali cha mwanadamu hapa duniani. Sio kama unanielewa vizuri, kwa sababu Mungu ni roho, lakini pia hata shetani ni roho. Na ndio maana ili shetani aweze kuoperate hapa duniani ni lazima atatuma ajenti wake, mapepo, na haya mapepo unakuta yanawavaa watu. Sasa shetani anaanza kuoperate ndani ya miili ya watu, anaanza kuoperate ndani ya miili ya watu. Wale watu ambao unakuta wamekuwa wanavamiwa na mapepo, wanaanza kufanya vitu vya ajabu, wanaanza kumwakilisha shetani duniani. Ni kama vile shetani anafanya kazi duniani, lakini tayari ni maajenti wake ambao ameachilia roho za mapepo na zimekuwa zikiwapata watu wengi. Mtu anaanza kufanya vitu mpaka unajiuliza, how come huyu mtu ana roho ya chuki kiasi hiki? How come huyu mtu ana roho mbaya kiasi hiki? Inakuwaje huyu mtu ana shida? Inakuwaje mtu? Lakini yote ni kwamba sio yeye, ila roho ya adui imeingia ndani ya maisha yake, imeingia ndani ya mwili wake, ili shetani aweze kuoperate hapa duniani. Anahitaji mwili. Same same to God. Nisikize nikwambie kitu. Vile vile hata kwa upande wa Mungu. Mungu hawezi akaoperate hapa duniani bila kibali cha mwanadamu. Mwanadamu ndo kiumbe pekee ambacho kina uhalali wa kuoperate na kufanya kazi zake hapa duniani, kwa sababu sisi tuna mwili. Kuna mtu anaelewa anachokizungumza? Sisi tuna mwili. Mungu hana mwili. Shetani hana mwili. Hawa ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotengeneza mazingira, kwa sababu Mungu ni roho, unapotengeneza mazingira ya maombi ama unapoingia kwenye ratiba za maombi, manake sasa unamruhusu Mungu aingie kufanya kazi kupitia wewe. Imagine Mungu anafanya kazi zake duniani kupitia wewe. Kama kuna watu shetani amekuwa akiwatumia kwa ajili ya kuweka mapepo yake ili aonekane shetani anafanya kazi duniani, hata Mungu ana hiyo tabia. Mungu anatamani atumie. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, mmesahau hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. You don't know that. Manake ni mwili wako una thamani sana. Mungu anatamani autumie mwili wake kwa ajili ya kufanya kazi zake hapa duniani. Na ndio maana kuna watu utakuta ni watu wazuri sana, ni watu ambao wanatenda mema sana, ni watu ambao wana upendo sana, ni watu ambao wanamtumikia Mungu vizuri sana, ni watu ambao wana tabia zote njema. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Wana tabia zote njema, manake Mungu ameingia kwao na ameanza kuoperate ndani ya maisha yao, ameanza kuoperate ndani ya miili yao. Yaani tunapozungumzia kwa habari ya somo la maombi, ni kitu likubwa sana. Kwa bahati mbaya wengi hawajaelewa. Na nikusaidie kitu kimoja, na nadhani nilizungumza kwenye somo lililopita, sehemu iliyopita, ya kwamba mpaka uthamini ama uheshimu maombi ni lazima uyajue. Sasa kwa bahati mbaya wengi hamjui maombi ni nini. Wengi hamjui, nakwambia ukweli. Wengi mnadhani tu maombi ni kuongea na Mungu. Just I want to pray na nasogeza mahitaji yangu na Mungu. Mmemaliza hapo. Lakini ukijua the meaning, true meaning, the deep meaning, Ile maana ya ndani kabisa ya maombi. Na nitakufundisha kwenye hii semina ambayo tumeanza nayo leo, ni siku ya pili. Na kama umepitwa kwenye sehemu ya kwanza, sidhani kama unaweza tukaendelea vizuri kwa kuelewana. Jitahidi sana, utarudi utakutana sehemu ya kwanza. Nimeandika kabisa sehemu ya kwanza na hii ni sehemu ya pili. Manake usipojua msingi na maana halisi ya maombi hautazingatia. Na ndio maana leo hii mtu ataamua tu kulala bila kuomba. Leo hii mtu ataamua tu kutoka tu bila kuomba. Mtu atakuwa amerudi tu nyumbani salama bila kuomba. Mtu atakuwa anafanya kitu bila kuomba. Anaamua kuanzisha biashara bila kuomba. Anaamua akipata kazi anaingia tu kazini bila kuomba. Mahusiano bila kuomba. Yaani mtu anachukulia maombi okay, si ni kitu kinafundishwa tu kanisani. Yaani watu wengi hawaja niseme nini tuelewane. Watu wengi hawajayachukua maombi iwe pati ya maisha yao. Wanaona ni kitu cha kikanisa ama hili ni jambo la watumishi. Na ndio maana kila kitu umeumwa kichwa utampigia mtumishi wako. Mtumishi, kichwa kinaniuma, naomba uniombee. Umepata nini? No, sio mbaya kumshirikisha mtumishi wako kwa habari ya mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu amewekwa na Mungu kwa ajili pia ya kukusaidia katika kuzifunua siri za Mungu kwenye maisha yako, kukupa kanuni na maelekezo, lakini zaidi sana pia kushikana mikono kama kuna eneo ambalo limekuwa gumu. Lakini haimaanishi kwamba na wewe usiparticipate, haimaanishi kwamba kila kitu. Ndio maana watu wengi sana leo hii mnapelekwa na upepo, mnapelekwa na upepo, kwa sababu usipokuwa mtu wa maombi utakuwa ni mtu wa maishara na mamiujiza ambayo wakati mwingine hayaeleweki. Mtaanza kutumwa tumwa, si mpeleke vitu gani, mtajikuta mnaingia katika dimbwi la watu wengi ambao sasa hivi wanafuata upepo, na ndo hapo ambapo mnapoteza maisha yenu halisi ya kiroho. Hapo ndo ambapo kuna anguko la watu wengi sana ambalo limetokea. Lakini chanzo kikubwa ni uvivu na kutokuzingatia maombi. Na yote haya wakati mwingine naweza nisikulaumu sana, ni kwa sababu haujajua maana halisi ya maombi. Maombi ni nini? Na ndio maana natamani niendelee kukufundisha hapo uweze kuelewa. Manake kitu utakachokielewa ni rahisi kukiparticipate, ni rahisi kukitumia. Kitu utakachokielewa ni rahisi kukiishi. Lakini kama haujui maombi maana yake ni nini, faida za maombi kwenye maisha yako, hautakuwa na sababu ya kuomba. Kwa hiyo hata wewe wakati mwingine unapokuwa haushiriki maombi, haushiriki mifungo, ratiba mbalimbali za kumtafuta Mungu, ni kwa sababu hauoni thamani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe step by step. Mungu amekuleta madhabahu hii kwa makusudi, kwa makusudi. Naomba nirudie. Mungu ni Mungu ambaye anaoperate kutokana na majira. Na ndio maana haukunijua mwaka jana, walionijua mwaka jana hawakunijua mwaka juzi, walionijua mwaka juzi hawakunijua miaka iliyopita. Na hii madhabahu haikuwa kwenye simu yako, haukuifahamu kabisa. Umekuwa mtu wa kutembelea sana YouTube, lakini haukukutana kabisa na hii madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu wakati ulikuwa bado, wakati ulikuwa bado wa Mungu kutaka kukutana na maisha yako. And the time is now. Wakati ni sasa. Wakati ni sasa. Na ndio maana haujakutana na hii madhabahu kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haujakutana na hii madhabahu na mtumishi wa Mungu kwa bahati mbaya. Be careful. Zingatia sana haya mambo, yatakusaidia. Sehemu ya kwanza tulizungumza kwa habari ya namna ambavyo maombi yanaweza akabadilisha mtazamo wako, na nikakusomea kitabu cha Wakolosai 3:2, inaonyesha namna ambavyo tunaelekezwa tuyafikiri na kuyatazama yaliyo juu, lakini pia hata kitabu cha Waebrania 12:2 namna ambavyo inatufafanulia. Sasa leo ni sehemu ya pili, na kitu ambacho nataka nikufundishe leo ni kwa habari ya namna maombi ambavyo yanaweza yakatusogeza karibu na Mungu. Namna ambavyo yanaweza katusogeza karibu na Mungu. Hauwezi ukawa unatamani kuwa karibu na Mungu alafu ukawa sio mtu wa maombi. Sio mtu wa maombi. When you pray, unapotengeneza ratiba za maombi ama unapokuwa mtu wa maombi, unanisikiza vizuri, manake unatengeneza mazingira ya kumkaribia Mungu, kwa sababu maombi ni kitu cha kiroho. Maombi ni something ambayo iko in spirit, ni kitu cha kiroho na Mungu ni roho. Manake when unapoingia kwenye maombi, unaingia kiroho, unaingia rohoni. Sasa unapoingia rohoni, unashangaa connection yako na Mungu inakuwa active. Kwa nini? Kwa sababu Mungu naye ni roho. Lakini huwezi tu ukawa ni mtu wa kimwili tu, we mambo yako tu hivyo hivyo tu, maisha yako yako hivyo, mtu ambaye haushiriki hata mifungo siku zote 365, we ni mtu wa kawaida, hauna ratiba za maombi, hauna, hujawahi kuamka usiku, kanisani unaenda kwa kulazimishwa vitu, Biblia usomi, yani mambo yako ni shagalabagala and you expect Mungu awe karibu na maisha yako. That is impossible. That is impossible. Mimi nakupenda na ndio maana nakwambia ukweli, haiwezekani. Haiwezekani. Maombi ndio njia pekee ya kuwasiliana na Mungu. Maombi, prayer is communicating with God. Maombi ndio njia pekee. Na mawasiliano haya yanapofanyika na Mungu, kati yako na Mungu, yanasaidia kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Na ndio maana madhabahuni hapa tunasema tunatengeneza na tunaimarisha mahusiano yako pamoja na Mungu. Mimi natamani sana wewe ukue, na ndio shauku pia ya Mungu alichoniagiza nikiachilie kwako. Mungu anatamani ifike mahali wote tukue. Yaani Tusiwe watu wa kusukumwa katika kutenda matendo mema. Tusiwe watu wa kusukumwa katika kufuata kanuni na taratibu za kimungu. Kwa hiyo maombi ni mawasiliano yako na Mungu ambayo yanakusaidia kujenga lakini pia kuimarisha mahusiano kati ya wewe pamoja na Mungu. Unanisikiza ninachokwambia? Huu sio ujumbe wa mtu mwingine. This is your message. Huu ni ujumbe wako. Huu ni ujumbe wako. Na utakapokuwa na mahusiano mazuri kati yako na Mungu, ndio inatengeneza mazingira ya kumjua Mungu vizuri. Huwezi ukamjua Mungu vizuri kama yuko mbali na wewe. Are you listening? Huwezi ukanijua mimi kama sina ukaribu na wewe. Mimi siwezi nikakujua wewe kama hatuna ukaribu, hauna ukaribu na mimi. Haiwezekani kabisa. Haiwezekani. Lakini unatamani kuwa na ukaribu na mimi, ni lazima utengeneze mahusiano mazuri pamoja na mimi. Utanijua vizuri. Unatamani kuwa karibu na Mungu, ni lazima na kufundisha vitu kiurahisi kabisa uelewe. Kabisa natamani uelewe. Unatamani kuwa karibu na Mungu, mahusiano yako na Mungu yawe vizuri. You will know him better. Utamjua vizuri sana. Na neno lake nalipenda, linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yote yatakapokujia. Sasa jaribu kuangalia mema yalipofichwa. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Angalia kwenye hili andiko, mema yalipofichwa. Mema yalipofichwa. Yamefichwa kwenye kumjua Mungu. Daudi anaandika kwenye Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Manake mema yanayopaswa kukujia yamefichwa kwenye wewe kumjua Mungu. Na huwezi ukamjua Mungu usipokuwa karibu na Mungu. Na huwezi kuwa karibu na Mungu bila maombi. Sijui kama hizi step umezielewa. Cha kwanza ambacho tunaanza nacho, nisikilize, ni kuwa mtu wa maombi. Unapokuwa mtu wa maombi, unakuwa karibu na Mungu. Ukiwa karibu na Mungu, unamjua Mungu. Ukimjua Mungu, unakuwa na amani. Ukiwa na amani, mema yanakujia. Nimezungumza step kadhaa, naomba nizirudie kiuzuri kabisa tuweze kuelewana. Mimi sijui kama kuna mahali unapata hizi siri ambazo nakupatia. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Upo hapa kwa majira, upo hapa kwa kusudi, kwa sababu Mungu anataka ujifunze kitu. Nakwambia hivi, ili kutengeneza mahusiano yako vizuri na Mungu, kitu cha kwanza cha kuzingatia, hakikisha unakuwa mtu wa maombi. Sasa kama haufahamu ratiba za maombi, haufahamu kanuni za kuomba ama maisha ya maombi, kama hauyajui, manake inabidi sasa turudi nyuma, tuanzie hapo, tujifunze maombi ni nini. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kujifunza. Manake utakapojua maombi ni nini, utakuwa mtu wa maombi. Hatua ya pili. Ukishakuwa mtu wa maombi, utatengeneza mahusiano yako na Mungu, manake utakuwa karibu na Mungu. Hatua ya tatu. Ukishakuwa karibu na Mungu kwenye hatua ya tatu, hatua ya nne, ukishakuwa karibu utamjua Mungu kwa sababu umeshakuwa karibu naye. Hii ni hatua ya nne. Ukishamjua Mungu sasa, baada ya kuwa karibu naye ukamjua kwenye hatua ya nne, hatua ya tano utakuwa na amani. Baada ya kumjua Mungu unakuwa na amani. Ukishakuwa na amani kwenye hatua ya tano, hatua ya sita inasema ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo hatua ya sita mema unayapata. Mema hauyapati kizembe. Sikiza nikwambie kitu. Mema hauyapati kizembe. Mema ya Mungu unayapata pale ambapo utakuwa na amani ya Mungu, na amani inatokana na wewe kumjua Mungu, na kumjua Mungu kunatokana na wewe kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, na mahusiano yako na Mungu yanatokana na wewe kuwa mtu wa maombi. Na mpaka uwe mtu wa maombi ni lazima ujue maana ya maombi na faida za maombi kwa kila muamini. Na ndio maana nakukumbusha na kuambia wiki hii tupo kwenye ratiba hii nzuri kabisa ya kujua kwa habari ya maombi. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mema hayapo hewani hivi, yapo katika kumjua Mungu. Na sio tu kumjua Mungu peke yake, amani. Na ndio maana niliwahi kufundisha tena, naomba nirudie, ya kwamba kabla ya Mungu kukubariki ama kutenda jambo kwenye maisha yako, huwa anatanguliza amani. Na ndio maana watu wengine unaweza ukajiuliza, huyu mtu mbona anapitia shida sana, lakini mbona he is okay, she is okay, yani ana amani, she is laughing, ana furaha. Na wakati sisi wakati mwingine tuna kitu ambacho yeye hana, lakini sisi ni kama hatuna furaha. Sijui kama umewahi kukutana na hawa watu. Yani the guy is very okay. Yani binti yuko na amani, hana, yani yuko na furaha sana. Na hata wakati mwingine ukimwambia hii furaha inatokana na nini, hata yeye mwenyewe anaweza asielewe. Manake ni kwamba Mungu anapotengeneza mazingira ya kutaka kukubariki ama kubadilisha historia ya maisha yako, huwa anatanguliza amani. Na ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Manake amani, baada tu ya amani, mema ya Mungu yanakuja. Na kabla ya amani kuna kumjua Mungu, kwa sababu amani ya Kristo ndio inayotubeba. Yesu wakati anaamsha anaondoka alisema, amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia, maana nitoavyo mimi ama niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Nafundisha vitu vya ndani, Mungu akusaidie sana uweze kulielewa. Tuko kwenye hatua ya pili leo. Hatua ya pili, maombi yanatufanya tuwe karibu na Mungu. Know him better. Na bado sijakusomea maandiko, naomba nikupitishe kwenye kitabu cha leo nitakupitisha kwenye kitabu cha kutoka Agano Jipya na Agano la Kale pia. Naomba tuanze na kitabu cha Yakobo. Kuna kitu tukione hapa. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, alafu nitakupeleka pia kwenye kitabu cha Zaburi. Tukianza na Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi: mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Wenye nia mbili ni watu ambao wanaamini maombi lakini wanaamini kitu kingine, wanamwamini Mungu na wanaamini kitu kingine. Yaani ni watu ambao wana nia mbili, they don't believe in one thing, hawajampa Mungu nafasi kwenye maisha yao. Neno la Mungu linasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Lakini pia kwenye kitabu cha sitaki nikupitishe nikuweke muda mrefu sana hapa, kitabu cha Zaburi 145, Zaburi 145, na nikupitishe mstari mmoja tu wa 18. Mstari mmoja tu wa 18 kwenye Zaburi 145. Neno la Mungu linatuambia nini? Nitasoma kwa jina la Yesu. Zaburi 145 mstari wa 18. Biblia inasema Bwana yu karibu na wote wamuitao, wote wamuitao kwa uaminifu. Bwana yu karibu na wote wamuitao. Maanake as long as you call on him, unaliitia jina la Bwana, utaokolewa. Utaokolewa. Anasema Bwana yu karibu na wote wamuitao. Sasa usiexpect kuwa karibu na Mungu na haumuiti Mungu. Na Mungu unamuitaje? Mungu unamuita kwa maombi. Mungu unamuita kwa maombi. Ninachokushauri, tengeneza mazingira ya maombi. Itakusaidia sana. Tengeneza mazingira ya maombi. Natamani tukutane sehemu ya tatu, tuone Roho Mtakatifu atatupitisha kwenye pointi ipi tena. Sehemu ya kwanza tumezungumza pointi yetu ya kwamba Mungu, unapotengeneza ratiba za maombi, maanake unajikuta mtazamo wako unabadilishwa, unaanza kutazama vitu kama Mungu anavyoona. Lakini sehemu ya pili tumeona namna ambavyo maombi yanatengeneza ukaribu kati yetu sisi na Mungu, yanatengeneza mahusiano mazuri na Mungu. You know him better. Na nimekupitisha kwenye Yakobo 4:8 pamoja na Zaburi 145 mstari wa 18. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nambari yetu ya simu, unahitaji ushauri wa kiroho, maombi pamoja na maombezi ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Mimi ninakupenda lakini Mungu anakupenda zaidi, na kukumbusha tu tuendelee kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, kwa sababu nyakati tulizo nazo ni nyakati za kufumba na kufumbua. Yesu yu karibu kurudi. Nikutakia wakati mwema, ninakupenda. Shalom.